ALIKIBA amekuwa mtu fulani po low key sana. Ni kama vile yani kama anatengwa fulani, yani apendi katika mambo mazaga mazaga yote mabaya mabaya nini, hahusishwi kabisa. Unaona, yani amenyoka, utaratibu wake ndio upo hivyo, yani kutokana labda ameimba sana toka zamani nini, so hana longolongo na watu wengi, lakini watu wana judge sana kwamba uwepo wa Diamond ndio umesababisha kurudi kwa ALIKIBA, na kufuatilia kwangu kwamba ALIKIBA ndio aliruhusu Diamond aimbe moja studio, na kwa taarifa ambazo nimepekua pekua, ilikuwa studio ya KGT.
Hapo mpaka nitapigana.
Ehe, unaona, kwa hiyo ALIKIBA ni kama vile aliruhusu kwamba ya mruhusu basi kijana arekodi. Ilikuwa way back kipindi hiko ALIKIBA ilikuwa moto sana.
Aliyeruhusu Diamond kuimba ni yule mtu ambaye alimshawishi kwa mara ya kwanza kuimba. Lakini wewe umekutana na mtu studio ukamwambia mrekodie huyu, alafu ukasema umeruhusu Diamond kuimba, sio kweli. Mtu ambaye alikutana na Mr. Pimbi for the first time akamuonyesha kwamba unaweza ukawa mchambuzi, huyo ndo mtu ambaye alimtengeneza Pimbi. Lakini mtu ambaye aliruhusu tu eti mike nioji mimi alafu anasema alimtengeneza Pimbi, sio kweli. Sio kweli.
Unakataa kwenye hilo?
Nakataa kabisa. Nakataa kwa asilimia kubwa. Kwa sababu Diamond alikuwa ameshathubutu, ameenda studio. Producer ndo akampigia, kuna msanii huko hapa nimrekodie, kwa sababu yeye alikuwa chini ya hiyo record label. Yeye akatoa idhini, mrekodieni. Sasa hapo ameruhusu nini? Kwa sababu hata mngekataa, studio ziko nyingi. Yule msanii Diamond angetoka kaenda studio nyingine angerekodi. Labda sio kwa wakati ule, labda alikuwa hana pesa. Lakini kwa wakati mwingine angeweza kwenda akarekodi.
Kwenye hiki ambacho kinachoendelea, unafurahishwa namna ambavyo wanashindanishwa wasanii wawili? Mfano imetoka goma la Happy, ALIKIBA akatoa goma na Bien, sawa, final, na goma limekuwa hit sana. Unafurahishwa kinachoendelea kushindanishwa kwa hawa wasanii au tuwazime tuwalete wengine sasa kina Mbosso na kina Marioo?
ALIKIBA hawezi kushindana na Diamond, kwanza hiyo futeni.
Ni kwamba
ALIKIBA hawezi kushindana na Diamond, hiyo futeni. Diamond yuko mbali sana. Yuko kilomita nyingi sana.
Kimafanikio, kimuziki,
kila kitu. Kila kitu. Muziki sio kujua kuimba tu. Muziki sio wewe kufanya foko kama Diamond anavyojisemeaga. Hamna. Muziki siku hizi umekuwa ni biashara. Ni namna ambavyo wewe unaufanya muziki wako kuwa biashara. Si unanielewa? Kwa sababu ukizungumza mambo ya kujua kuimba, kuna watu wanajua kuimba, huyo ALIKIBA asogei hata nukta.
Kama kina nani?
Mtu kama Q Chief. ALIKIBA anaweza kusogea kwa Q Chief. Kiba, sema ukweli, Kiba anaweza kusogea kwa Q Chief. Kuanzia live mpaka kila kitu, mpaka studio anaweza kusogea kwa Chila. Lakini where is Q Chief? Discipline. Ameshindwa kuheshimu muziki, ameshindwa kuheshimu wadau wa muziki, ameshindwa kuheshimu mashabiki. Leo Q Chief hayupo. ALIKIBA ni msanii.